Naona mdau naye yuko hapa kwa uzuri kabisa. Kimsingi tuzungumze hapa ili wadau waendelee kukuona kule ambako kwa maana kwamba kwenye kamera yeye kimsingi tuweze kuona kwa uzuri sana. Wewe kuna kanuni ambazo zimefanya maboresho ya kanuni yamefanyika kunako siku ya jana. Imetangazwa rasmi kanuni mbalimbali. Moja kati ya kanuni, ukikimbia mechi hivi sasa alama 3 unaliwa, magoli 3 mpinzani wako anapata, alafu pia unatozwa faini ya milioni 50. Wewe unaionaje hii kanuni kama ingetokea tokea kuanzia tarehe 8 ile unakumbuka watu walikimbia tarehe ngapi pia kawaje, tarehe 10 na kitu ikawa tena shida. Wewe unaionaje hii kanuni? Ina tija?
Kanuni ni nzuri sana kwa sababu unapokosea lazima uadhibiwe, na adhabu ikiwa ndogo watu wanarudia rudia. Adhabu ikiwa kubwa ndio inakuwa vizuri, watu wanakuwa wanaogopa.
Okay. Sasa kuna watu wengine wanasema kama vile haitoshi hivi, yani ingekuwa hata mtu akatwa alama 15 hivi, wewe hiyo unaonaje?
Huwezi kukata alama 15, tatu ndio msingi. Kwa hiyo inatosha kutokana na mazingira.
Okay. Wewe mzee wangu, wewe Msimbazi Yanga, kama Yanga hivi nikikuona.
Mna kanzu tu, mimi Msimbazi.
Wewe Msimbazi. Sasa ninyi si ndio mnatajwa kwamba kidogo kwenye kukimbia kimbia hapa kama sana, tayari imeshaanza kutoka taarifa mnaomba mechi ya ngao iahirishwe, mnajiandaa kimataifa. Huoni kama hii kanuni inaweza ikawatafuna zaidi?
Haiwezekani. Mpira ni ule ule na utachezwa tu mpira uwanjani. Sema kutokana na mambo mazingira mabana mechi tarehe 16 tarehe 20 kimataifa, si unaona kama kwa sababu unatakiwa usafiri hapo.
Kwa kwenye hilo unaona kwamba Simba wana hoja.
Wana hoja.
Sasa ukipata nafasi ya kuwashauri pengine TFF na bodi ya ligi, nini sasa kifanyike kwenye hii? Kwa sababu ratiba ndio iko hivyo. Ligi inaweza ikaanza tarehe 17 na kuendelea hapo. Na ngao, mchezo wa ngao ni ishara ya kuanza kwa ligi ama ufunguzi wa ligi. Na maana isipochezwa tunaifunguaje ligi? Ifutwe ama?
Hawezi kuwashauri, wale ni watu weledi, wanafanya kazi kwa weledi. Na ni watu wazima na wanajua wenyewe na mazingira wanayaona. Kwa hiyo huwezi kuwashauri sana kwa sababu tayari ratiba ishabana na siku zimeisha kwenda.
Kwa hiyo unakubaliana nayo tu fresh.
Nakubaliana nao, huwezi kukataa.
Basi sawa bana. Unaona lakini nafasi ya chama lako kupata matokeo chanya kwenye mchezo wa ligi kwa maana ufunguzi ule wa ngao ya jamii kama utapigwa hivi. Ukiangalia namna mlivyosajili na wapinzani wenu walivyosajili.
Nafasi ya kuchukua ngao ya hisani ipo, ushindi upo, timu nzuri kabisa. Wamesajili 100%.
Kama asilimia ngapi? Unajua mmesajili na wao wamesajili eh?
Ndio.
Unajua ikuwa Celestine.
Kila mwenye kula anakula kwa ajili ya tumbo lake. Kwa hiyo 100%.
Wewe hapa ambacho kinakufanya uamini ni imani tu, ni mapenzi ama ni uwezo? Kati ya hivi vitatu, kipi ambacho kinakufanya wewe uamini kwamba mambo yanawezekana?
Uwezo.
Uwezo.